The rock, where rivers of pleasure I see. He hideth my soul in the cleft of the rock that shadows a dry, thirsty land. He hideth my life in the depths of His love and covers me there with His hand, and covers me there with His hand.
A wonderful Savior is Jesus my Lord. He taketh my burden away. He holdeth me up, and I shall not be moved. He giveth me strength as my day.
He hideth my soul in the cleft of the rock that shadows a dry, thirsty land. He hideth my life in the depths of His love and covers me there with His hand, and covers me there with His hand.
With numberless blessings each moment He crowns, and filled with His fullness divine. I sing in my rapture, oh glory to God, for such a Redeemer as mine.
He hideth my soul in the cleft of the rock that shadows a dry, thirsty land. He hideth my life in the depths of His love and covers me there with His hand, and covers me there with His hand. When clothed in His brightness, transported I rise to meet Him in clouds o'er the sky. He is perfect.
My soul in the cleft of the rock that shadows a dry, thirsty land.
Transported I rise to meet him in clouds of the sky. His perfect salvation, His wonderful love, I'll shout with the millions on high. He hideth my soul in the cleft of the rock that shadows and dry thirsty land. He hideth my life in the depths of his
Kwa maana lazima bibi akae nyuma yako. Jina ya kwanza is for eldership ambaye ni Isaac Mogambi Ogoti. Naomba usimame, elder to be in the next few minutes. Elder Isaac ndio huyu. Naomba uangalie kanisa, wapungie mkono, you wave back. Asanteni. Bibi yako anaitwa Penick. Penick, naomba usimame. Penick ndio huyo, naomba uangalie kanisa. You salute. You wave back. Asanteni. Hao wamekuwa proposed kuwa elder na Mrs. Elder. Kulia, mkono imeenda juu, yule anakataa mkono wa kushoto, mkono wako wa kushoto.
Nasema hapana, huyo ako na tabia mbaya. Hebu inua mkono wako wa kushoto. Mnaona mkono mahali? Naomba kama inua mkono unyamaze mpaka uende kwa kaburi. Kama hukuinua mkono, naomba unyamaze mpaka uende wapi? Kwa kaburi. Biblia in the book of First Timothy chapter 3. Wale wageni ambao umekuja, labda mzazi ama ndugu, naomba usimame juu. Wageni wa Isaac, au wageni wa Isaac hebu kiangama tena. Isaac, kwa maana naona hiyo meno ni kama ya Isaac. Huyo anaweza kuwa ndugu ya Isaac. Mwingine ako pale, naomba usalute. Asanteni. Ukianzia pale inasema, this is a faithful saying, if a man desires the position of a bishop, he desires a good work. Onye gwatakire emirimo yokorokwa omorisia, ene emirimo emiya. Hii ni kazi nzuri. In fact, Paulo anasema ya kwamba mtu ambaye sasa anaitwa elder, hiyo ndio nilikuwa nafundisha this morning, ni ya kwamba that person needs double honor. Double honor. Ya kwamba apewe heshima. Ndio sababu saa zingine kanisa inakuangalia sana kabla ya kuwa ordained as an elder, kabla ya kuwa ordained as a deacon. Kwa hivyo hii ni kazi ya heshima. Hii ni kazi ewete kwegwa amasikani amanene. Labda kama mlikuwa mnachezea chezea Isaac, kuanzia leo is called a church elder. Mpatie nini? Heshima. Timomokorera machezo. Hapo chini Biblia inasema a bishop then must be, must, underline those words, must be blameless, must be husband of one wife, mwanaume wa bibi moja. Ndibona omokungu tomanyete naki akorokwa Feniki. Naende bono Feniki ogote bono naende Isaac oenda koreta konyoma abakungu bande, you will lose that opportunity of serving as an elder. And by the way, wacha niseme hivi, if you lose that opportunity, it will never come back again. Haitarudi. Omonto orusiwu n'obolisia, omonto orusiwu n'omodikon, that opportunity does not come back again. It goes and goes forever. Kama rafiki yangu, may Phoenix support you in this work and serve God faithfully. Ufe kama elder. Okwe buna omorisia. Tobosa gukwera, tobosa gutigera oborisia gatiga. Usiachie kazi ya kuwa elder hapa katikati. Na utakapofanya hii kazi kwa imani, utakapofanya hii kazi kwa uaminifu, Biblia inasema ya kwamba utabarikiwa, bibi yako atabarikiwa, watoto watabarikiwa. Kwa hivyo tunatangaza ni baraka kwako and honor na heshima. Na ngapi ambao wataombea Isaka mema? May God bless you in Jesus name. Amen. Kuna mwingine hapa ambaye anaitwa sasa keti kidogo. Kuna huyu anaitwa for deaconry, kuna Dennis Sika. Siko. Naomba uangalie kanisa, wapungie mkono. Wave back. Ako na bibi yake. Bibi yake tumefanyia harusi hivi karibuni, anaitwaje? Vera. Vera, angalia kanisa. Naomba upungie kanisa mkono. Huyo ndio bibi yake. Hawa watoto walikuwa wanakuchanga na wafundisha. Niliwafundisha, ningeunganisha harusi yao lakini nikatumana. Pastor nani yule nilituma? Willis. Nilituma Willis Oruta kwa maana I don't know nilikuwa wapi, lakini tulijifundisha pamoja kwa sababu leo ndio siku ya kwanza tangu wapate hii mibaraka. They have been on maternity and paternal leave. Kwanza Kwa mtoto ambaye mmepewa kama mibaraka, Biblia inasema ya kwamba watoto ni mibaraka kutoka kwa nani? Kwa Mungu. Igo Nyasaye oigoire chinda chiaino, hiyo ni mibaraka. Hiyo ni mibaraka na mibaraka tele. Ukisoma Proverbs 30 uende verse 15 inasema ya kwamba the rich has two daughters, they will always say give, give, give. There are three things which are never satisfied. Four never say enough. Number one, the grave, kaburi. Kaburi will never be satisfied, haitatosheka. Lakini sasa nyinyi Mungu amewabariki na mtoto, mnasemaje? Kwa hivyo mlinde huyu mtoto, mweke kwa nyumba ya Bwana, mumulende egere akine ase obokristo ase erieta ria Kristo Omotoria. Sasa wale ambao mmekuja, kwanza kwa washiriki, wale ambao wanasema ya kwamba huyu kijana can serve our church as a deacon, naomba uinue mkono wako wa kulia juu. Asanteni. Kama unakataa, inua mkono wako wa kushoto. Huyu kijana kuna tabia mbaya. Mkono wako wa kushoto. Hii mkono imeinua mkono ama ni simu? Omorisia, ne simu imogetie gose nokoboko kwaimokia? Sawa sawa, ni simu anainua. Ni wangapi wataombea Dennis mema? Asanteni. Ili nisome fungu pamoja. Next ni huyu anaitwa Robert Nyagwoka Ombati. Naomba kwanza kwa wale ambao umekuja kwa niaba ya Dennis, washiriki wote, sisi tunaweza kaa, wale ambao mmekuja, labda relatives, keti kwanza. Relatives ndio hawa, watakuja kutusalimu. Naomba tupungie kanisa mkono. Asanteni, Bwana asifiwe. Asanteni. Dennis, utakuja kutujulisha kina nani, labda ni mzazi, watatusalimu. Haya, Nyagwoka. Nyagwoka ndio huyu Robert. Na yeye amekuwa proposed kuwa deacon. Naomba sasa Dennis tuketi kidogo. Naomba usimame hapa uangalie kanisa na bibi yako. Huyu Robert Nyagwoka na bibi yake ambaye anaitwa Maureen. Maureen. Si kama kuna watu wametoka Kisumu kwa sababu ya Maureen ama Bouti, naomba tusimame juu. Wale watu kuna mtu ametoka Kisumu Maureen? Asanteni. Haya wametoka, naona Eda from Bouti. Huyu hata mnajua vile anaitwa? Anaitwa? Eh? Huyu anaitwa pilot, anaendeshanga ndege. Na huyu anaitwa, akianza kuimba hapa anaweza akishikwa na roho ekero abwatirwe n'omoika nabo akoiruruka buna endege. Proposed kuwa deacon. Ni wangapi ambao kwa mkono wa kulia wanakubali ya kwamba atutumikie kwa kanisa kama deacon? Asanteni. Yule anakataa kwa mkono wako wa kushoto, mkono wako wa kushoto. Hamna. So huyu pia nimemfanyia harusi na naona anaendelea agendete koraba zaidi. Igo Maureen, linda huyu mwanaume ili amtumikie Bwana kwa kazi ya Mungu. God bless you. Asanteni. Finally, kuna huyu anaitwa, tunaweza keti kidogo, Nyakweba. Esbon Olina Nyakweba, naomba usimame hivi. Usimame na bibi yako. Huyu ndiye Esbon. Na hii hao watu wote wako na watoto. Hatuna muda. Tungeleta watoto pia watusalimu, lakini hakuna muda. Huyu anaitwa Esbon. Wale ambao mmekuja ili kuona Esbon akiwa ordained as a deacon, naomba tusimame juu tusalimu kanisa. Esbon, onde taiyo goko. Aye baba, nonya mama omino taiya. Ng'ai are tenenanga te, sio ni mtoto wa kwetu hapa. Wapi mama yako? Wa kushoto anakataa. Na kama hukuinua mkono unyamaze kwa hili jambo hadi utakapoingia wapi? Kaburini. Oisa koreta amang'ana, obwo nobogengi. Onye nkwayaretete, obwo nobogengi. Sasa naomba tuketi.
Kwa hii team ambayo ni ya Kiko same book, First Timothy chapter 3 ukianzia verse 8, Biblia inasema, likewise deacons must be reverent, not double-tongued, not double-tongued. Double-tongued ni maana yake ni ya kwamba usikue okong'o nyaminwa, na hiyo ndio shida tuko nayo kwa kanisa. Na oro mulisi lakini oro okong'o nyaminwa, na oro mudikoni lakini okong'o nyaminwa ibere. Not double-tongued. Alafu ingine inasema not given to wine, not greedy for money, holding the mystery of faith with pure conscience. But let this also first be tested, ya kwamba uangaliwe sana, then let them serve as deacons, being found blameless. Alafu verse 11, abakungu balitegera, abakungu balitegera. Verse 11 inasema likewise their wives, their wives, abakungu babo, abakungu babo, including the wife of Mugambi. Likewise they must be reverent, not slanderous, not slanderous. Yani mbaba abagengi, abagengi, abagengi nabo baitire kanisa ya Nyasaye. Mbaba abagengi, temperate, faithful in all things. Kwa maana ukisoma in verse 13 inasema, for those who have served well as deacons obtain for themselves a good standing and a great boldness in the faith which is in Jesus Christ. Ya kwamba wanajipea heshima. Sasa naomba deaconesses mnisaidie kitu ya kuweka kwenye ile emebaraka in the faith, in the faith. Yaani kazi iko na maneno mawili. Isaac, hii kazi iko na maneno mawili. Oyekore buya oseseniwe, osoyekore bobe okore ki? Oragereriwe. Naombea mema kama mtumishi wenu ya kwamba hii kazi tuifanye kwa njia ambayo inastahili, tuikora se njira egwenerete. Naomba Mungu wa mibaraka awabariki kwa njia zote. Abarendera abana baino ase erieta ria Kristo Omotoori. Mtumikie Mungu, mumokorere Nyasaye emeremo. Upande wa deaconesses, we don't ordain, we dedicate. Kwa hivyo kuna list ingine, Mungu akipenda tutafanya dedication in the next one week or 2 weeks, panapo mapenzi ya Mungu. Kuna list ya deaconesses tutaifanya. Sasa naomba uweke magoti chini. Yonjole iga iga supporting. Takatifu Mungu Baba wetu, jina lako lihimidiwe. Asanti kwa maana kupitia kwa mwana wako Kristo ulitukufia msalabani. Huyu ni mtoto wako Isaac akazaliwa katika zile sehemu za Marani, umemlinda, umemhifadhi, na hivi leo umemuita katika kazi takatifu. Amekuwa akitumikia katika kanisa letu kama deacon, lakini hivi leo ataanza kuitwa church elder. Na kwa mamlaka ambayo umenimpea kama mtumishi wako, sasa nachukua mikono yangu naiweka kwa kichwa yake, na kwamba amekuwa ordained akutumikie kwa uaminifu. Naamini ya kwamba utampatia mibaraka kwa njia zote, familia yake, Bibi Feniki na watoto, bariki biashara zao, bariki mifuko yao, na kuwe mwaminifu katika kanisa lako, katika hili kanisa letu. Atafanya hii kazi kama elder anywhere, wherever he go. Hata akienda Marekani, sasa ni elder. Hata akienda Nairobi, sasa ni elder. Bendera ya Yesu iweze kupepea kupitia kwake na familia yake. Ni katika jina la Kristo tunaomba na kuamini, na kila mmoja aseme
Amen.
Asante. Naomba usimame. Dennis, nasema ni asante kwa mtoto wako Dennis, umemuita, umemuhifadhi, na katika mikono yangu ni mibaraka ya mtoto. Naomba mlinde huyu mtoto, umuhifadhi, na naweka mikono yangu kwa kichwa yake ya kwamba amekuwa ordained ili atumikie kanisa lako Wa deacon, na kwa hivyo anapoanza hii kazi kuanzia leo, naamini ya kwamba utamlinda na utamuhifadhi akutumikie ili aende kiwango kingine cha kuitwa church elder. Sasa mlindie familia yake, bibi na mtoto, na mbariki kwa mifugo na kila jambo. Katika jina la Kristo tunaomba na kuamini, na kila mmoja aseme Mungu wetu.
Amen.
Tena tunasema ni asanti. Huyu ni mtoto wako Robert, ulimuita kutoka kwa dunia, na hakika tangu aingie kwa kanisa lako tumeona mkono wako, na kwa njia ya kipekee hivi karibuni amefanya harusi na ameitwa kutumikia kanisa letu kama deacon. Sasa anapoanza hii kazi tunamweka mikononi mwako. Naweka mikono yangu kwa kichwa yako ili akutumikie kwa uaminifu. Ulindie bibi yake, ulindie watoto, na kupitia kwa maisha yake asilete aibu yeyote katika kanisa lako. Ndilo ombi letu, na ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mmoja wetu aseme
Amen.
Asante. Mtakatifu Mungu wetu, hatimaye huyu ni Esron ambaye pia umemuita bibi yake Lilian, watoto ambao umempea kama mibaraka kama deacon, na kwa sababu ya hiyo nachukua mikono yangu naiweka kwa kichwa yake ya kwamba kuanzia hivi sasa amekuwa ordained kuitwa deacon, kwamba kutumikie kwa uaminifu, na naamini ya kwamba ataleta aibu katika kanisa lako. Asimame imara, ulindie familia yake, ulindie watoto, na kupitia kwayo tunaamini ya kwamba jina lako litahimidiwa. Ulinde kuanzia sasa, ili tena aende kiwango chingine cha kuitwa elder. Naamini ya kwamba kwa sababu ya uaminifu hilo litatendeka. Katika jina la Kristo tunaomba na kuamini, na kila mmoja wetu aseme
Amen.
Sijui ni wimbo gani ile tutaendelea kuimba tukikuwakaribisha. God bless you. God bless you. Acha tuwekee wimbo, that's part of service. Haya, good.
Sauti ni yake Bwana kwendana ni tayari, mavuno yanakawia, na atayavuna kwa kuanza kazi ile aliyokupa. Kama uwezi hadi hakawi
Naomba tuketi. Kanisa tusimame tu.
Neema, enyi viumbe popote watu, Naye Roho. Amin.
Basi tuamini na tuombe. Mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu mbinguni, tunakushukuru tena kwa siku hii ulioitenga ukaibariki, nasi vile ulivyotuamuru kwamba tuje miguuni pako, tumekuja Bwana ili kwamba ukatubariki kila mmoja wetu. Hebu tende jinsi mapenzi yako vile yalivyo katika maisha ya mwanadamu, unene nasi, maana tumeomba katika Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen.
Anyono ta karibu. Mmoja kutoka kwa Robert, sister mkubwa tafadhali.
Wasafiri wa mbinguni na wasalimia amjambo. Amjambo tena. Wakati nilikuwa naanza safari kutoka kwa kanisa yetu, niliwaahidi ninakuja kuangalia hiyo ordination ya ndugu yangu, wakanipatia salamu na kutoka kwa nyumba yangu na watoto wangu na wajukuu wote walinituma niwasalimie. Mmepokea hiyo salamu? Asanteni, mubarikiwe.
Asante, asante. Siko family, tafadhali. Dennis, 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 Siko family, Tato Mwabo, tafadhali.
Abanchu b'Omonene, abake na abana abakwanire mbuya more? Mbuya mono naende? Ngoteba egasi mwakorete nengiya naende genderera obwanchani obwo mobwate mbuya mono.
Asante. Asante. Isaac, Isaac Kamogambi.
Abanchu b'Omonene nabakwanire mbuya more mwensi? Na inche nabeire na omogoko goshuhudia okobekerwa okoboko kwa Isaka Ogoki Mogambi buna ejaji elder. Na inche nacha koba kerori. Ase ayio nairaneirie mbuya mono, na inche gokwere nase ngochia, nabo ngochia goteba ng'a okoboko nkwabekwa iga iga, arende okoboko okwo, amaseseni aria agocha. Asante.
Mbuya mono. Anyona pastor oyo atokwani. Pastor, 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 pastor.
Wapenzi wa Bwana.
Sema Biblia yako vile ilikuwa.
Oh, naam. Biblia tayari ninayo mkononi.
Asante.
Na wasalimu wapenzi wa Bwana nyote, hamjambo? Hamjambo tena. Bwana wabariki, muwe na ibada njema. But while I was away, I missed you so much. Thank you.
Thank you. Asante.
Tu atusalimie kutoka pale Deacon Robert Ombati. Asante. Hapa mbele tuko na secretary wetu Amos. Next tuko na mhubiri wa kwanza Vivian Amenya.
Happy Sabbath. Happy day.
Hiyo ni
Happy day.
Aliyetukaribisha ni Elder Dan. Asante. Mhubiri mkubwa ni Pastor Mwa. Wakati wake ukifika atasimama na aendelee. Nami ni Felix Onchweri, naibu msaidizi wa kiongozi wa AMO. Karibu sana.
Tufungue Biblia zetu tufike pale kwa kitabu cha Luka. Tafadhali tufungue mabiblia. Kitabu cha Luke 9:32 inasema, kwa English inasema, "But Peter and those with him were heavy with sleep, and when they were fully awake, they saw his glory and the two men who stood with him." Biblia itafafanuliwa na mnenaji wa siku.
Leo ninafikiria nchi nzuri, Ninayotaka kuiona, nisimamapo karibu na Mwokozi, tajini zitakuwa nyota. Sijui tajini mwangu kama nyota zitang'aa kila wakati nitakapoamka katika majumba, zitakuwa nyota tajini. Kwa nguvu za Bwana nitafanya kazi, nitavuta roho za watu ili niwe na nyota katika taji Bwana anapotupa tunu. Sijui tajini mwangu kama nyota zitang'aa kila wakati nitakapoamka katika majumba, zitakuwa nyota tajini. Nitakuwa na furaha nikimwona, kuweka miguuni pake. Watu waliovutwa kwa ajili ya kazi yangu na roho yake. Sijui tajini mwangu kama nyota zitang'aa kila wakati nitakapoamka katika majumba, zitakuwa nyota tajini. Asante.
Tunaomba. Aliye Baba na Mungu wetu, sifa na utukufu irudi kwako kwa sababu unastahili sifa hizo. Miguuni pako mchana wa siku ya leo tumesimama tukiwa na wingi wa shukrani kwa sababu umbali umetuleta ni kwa neema tu. Ndio kwa sababu tumesimama tunalihimidi na kulishukuru jina lako. Mchana huu tumejiacha mikononi mwako, baraka ya mvua ambayo inaendelea, mapenzi yako yatendeke. Na ukiona ni vyema iweze kusimama, wana wako wapate injili, mapenzi yako yatendeke. Tumesimama miguuni pako, wengine ni wagonjwa, hatusikii vyema katika miili yetu, kama mama wengine ni Christine Onyiego, Mika Onyiego ambao wasikii vyema katika miili yao. Majina hayo yamekuja na wengine hatukutaja majina yao. Unatuelewa jinsi tulivyo, mapenzi yako yatendeke. Wakati wa hudumu inapoendelea, Pastor Mwamba anaposimama kunena pamoja nasi, mbingu iweze kushuka ishiriki pamoja nasi, Bwana wetu, na hali ya anga iweze kuwa safi machoni pako, tulihimidi na kulishukuru jina lako. Uwepo wako sasa uwe pamoja nasi kulingana na mapenzi yako, kupitia kwa jina la Yesu aliye Bwana mkombozi wetu. Amen.
Yes. Kwa huu wakati naomba tutulie kidogo, na kama unanyeshewa tafuta nafasi nzuri ya kuketi ili usije ukanyeshewa. Kwa wale ambao leo waliingia ofisi ya mashemesi, tafadhali wakati ni wenu, mfanyiwe orientation na wenye walikuwa wanafanya hiyo kazi. Kwa hivyo ni wakati wa zaka na sadaka, na wenye wanatusaidia ni hao ofisa wageni kwa hiyo ofisi, na wenye walikuwa kwa hiyo ofisi watusaidie kwa kusanya zaka na sadaka.
Kwa hivyo tutasimama tuweze kukusanya, ijapokuwa mvua inanyesha, tutulie tu kwa imani, utoe chenye Mungu amekubariki ili Mungu akubariki zaidi na matoleo ya sadaka.
Kwa mganga, mtoto anakaa vizuri kidogo, alafu after a week mtoto akienda shule tena anakaa mgonjwa, anarudi nyumbani. Ikaendelea hivyo, ikaendelea until siku moja mama alikuwa anaangalia, alikuwa na watch TV, akaangalia mahubiri na akaamua like, kama Mungu ndiye alinipea huyu mtoto na kama nataka kumchukua, wacha amchukue. Akaweka imani yake kwa Mungu, akaanza kutembea makanisani na mtoto wake, akapata mhubiri mmoja, akaombea mtoto wake na mtoto wake finally alikaa vizuri. But hapa kitu tunaona, mama at first hakuwa na faith, but Mungu alitumia kitu ambacho alikuwa anapenda, the only son in the family na the only boy. Akasema mtoto nikimfanya akae mgonjwa itafanya huyu mama akae karibu na mimi na ataniamini, akiniachia like shida zote mimi ndio nitaziwezesha. Hasa lesson tunasoma kwa hii hadithi ni Mungu hawezi kuletea majaribu ambayo like God will not bring a temptation that will not carry. Kila Mungu anajua uwezo wetu, so huwezi sema temptation anakupea hauwezi fulfill. Like you can. It's all about having faith in the Lord and believing in Him. Say amen. Amen. Let's pray. Our kind and ever living Most High Father art in heaven, we say thank you, dear Jehovah, King of Glory, for whatever you have done for us, oh my Father. This hour, we pray that you may enable us with their faith so that we can believe and trust in you, dear Jehovah, King of Glory. Whatever we do, may we get to do it according to your will. Enable us with the self-control, oh my Father. Enable us with the wisdom so that any decision we make in this life, may we get to make it wisely, my Father. We believe and trust in you this evening. As we are going to hear another preaching, oh my Father, be with us and help us, my Father, Lord. Whatever I've not prayed for, please send your Holy Spirit to come and intercede for me. I pray this humble prayer, trusting and believing in Jesus' name. Amen.
Asante. Wacha sasa tupate neno kutoka kwa Pastor Mwamba. Pastor, karibu.
Bwana asifiwe. Hebu kwa ishara, kwa sauti kuu jamani, Bwana asifiwe. Mbuya more mwaboka buya. Basi tuna shukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii ambayo ni siku ya pekee ambayo tumekuja kumrudishia shukurani kwa makuu ambayo ametutendea katika juma hili. Tangia tulipoachana Sabato iliyopita, mengi yametukia katika maisha ya mwanadamu, lakini sisi ambao tulio hai leo hii tumekuja kusema kwamba asante kwa Mwenyezi Mungu kwa makuu ambayo ametutendea katika familia zetu, mahali popote tunapofanya kazi na hata katika maisha ya watoto wetu. Gavana na embura yature, ningependa tuweze kuvumilia kidogo, maana nitakuwa mfupi sana. Sipendi kuhubiria watu wakati ambapo wamechoka. Naye kera abanto barosire batagete korigia obokima nabo ogochi korigia estyle yokobarandia onyore ng'a nonye na estyle itakoreti ki mune ebisekuru moinaria bia mpimire ng'a pastor, sasa unataka uhubiri mpaka saa 8 saa 9, sababu mnasema kwamba ni kawaida ya wachungaji kwamba wanaposimama we don't care about the time some other time. Ningependa kuwashukuru vijana, mliimba vizuri hadi I felt like that I die. Unajua kuna nyimbo zinazoimbwa hadi unafikiria kwamba ukufe. Yesu kagocha ili tupate nafasi ya kujumuika pamoja naye katika ufalme ule ambao ametuandalia tutakapoishi pamoja naye milele. Mungu awabariki. Whenever I see the young people, I feel good as a young pastor, and that is how I grew. Yankonge muna nacha young yuri miaka ya etire when I used to be a youth. Kuna ile station ya Nyanchwa Youth, a prayer band. We are the pioneers.
We started it, I think it was the year 2006. Amukuwa mmesaliwa. Eh? Konya moiboiri gose na mwa mwapimetaka. Eh? Ulikuwa umesaliwa kweli? Karibu. Kanisa balisibane, kanisa ambayo haina vijana, it can't be a church. A church without the young people is not a church. This church is a vibrant church in this 21st century. Miaka ya etire, miaka 7 6 gochimaega, ili kanisa alikuwa vile ambavyo tunavyoliona leo hii. There's a time I came with Pastor Clifford. Again, the second time I came with Pastor Obare. I saw the sister here. Kanisa ye ya lengi. Na nyambono na kumisana nga wazee and the deaconesses, tunawaombea mema kwamba Mungu awabariki na hata kazi ya mikono yenu, familia zenu, watoto wajukuu, neema ya Bwana iweze kuwatosha. Tono tobi marinerenga pastor ameanza kuhubiri. Fungu tulilolisoma sitatimontaigole sipendi tutakubali kwamba tufungue. Naomba tu munisikize kwa dakika chache ili tufanye ombi tuondoke hapa. Kiara na nchinchara yandire abongi wete nga bokima bolia bwarosiwa muda umekwisha okenda bole erinde tokore nseme iyo tuondoke turudi nyumbani. Tukie Bwana uchapo mawinguni, nasi tupate nafasi ya kujumuika pamoja nawe, na kwa pamoja tena tuimbe wimbo wa Musa na Mwana Kondoo kwa kusema kwamba asante kwa sababu ya wokovu wetu. Tubariki sasa na hata milele, maana tumeomba katika jina lake Yesu, na kila aliye na kinywa na sauti na aseme amina kwa sauti kuu. Amen. Katika kitabu cha Luka 9 mstari wako wa 32.
Kwa Kiswahili inasema, baada ya maneno haya yapita siku 8, aliwatwaa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Nirudie Luka 9:28. Baada ya maneno haya yapata siku 8, aliwatwaa Petro na Yohana na Yakobo, akapanda mlimani ili kuomba. Tuende kwa 32. Petro na wale waliokuwa pamoja naye walikuwa wamelemewa na usingizi, lakini walipokwisha amka waliona utukufu wake na wawili waliosimama pamoja naye.
Asante. Biblia inasema kwamba Yesu akiwa hapa duniani kaacha, Yesu kaacha akafanya kazi ambayo alikuwa ametumwa na baba yake. Ilipofika muda wa kuondoka, baada ya kufanya yote yale aliyoyasema, aliyoyafanya na yameandikwa katika Biblia, ikawa kwamba muda wake wa kuondoka sasa umewadia, ya kuangikwa msalaba. Naye akasema kwamba si vyema kuondoka, ni heri vizuri awakilishe wanafunzi wake yale ambayo yangetukia baada ya kuangikwa katika msalaba na yale ambayo yangetukia baada ya kufufuka. Biblia inasema kwamba akawaita wanafunzi wake wanane. He called his four disciples, Peter, John and James, because these were his last days, na alikuwa amepanga kwamba awajulishe yale ambayo yangetukia ili anapoondoka atigere emirimo eye y'oborandia, ili wanapofanya emirimo eye egenderere gochia gochibosio.
Biblia inasema kwamba akawaita Petro, Yohana na wengine wakawa wane, naye akawaambia kwamba jamani, nimewaita tu kwa jambo moja, kwamba hivi karibuni nitaondoka, but it is not good to leave you alone. I need to inform you what will happen later baada ya kuangikwa katika msalaba. He called the four men, Peter, John and James, na walipokuja naye akawaambia kwamba jamani, kabla ya kuondoka twende katika mlima, I have an assignment and an assignment that we are going to do at the mountain. We are going to pray. Ni maombi tu, ili watakaposhinda pale tena awajulishe yale ambayo yangetukia. Alipowaita, Biblia inasema kwamba wakakwea mlimani, Petro, Yohana na wengine wakiwa katika mlima, Biblia inasema kwamba akawaambia kila ambacho kitakachofanyika katika mlima, but the Bible says at the mountain wakasahau, because he told them that as we go, our assignment number one, as we go to the mountain, our agenda number one ni maombi. Basi walipofika katika mlima wakasahau. In verse number 32, Biblia inasema kwamba wakalala, na walipolala Yesu naye akawa akikesha kwa maombi, kwa sababu the agenda that took them to the mountain was to go and pray. But instead of the prayer, Biblia inasema kwamba these four men, Peter, John and James, instead of the prayer, they changed the agenda, and the agenda became the sleep. Turn to your neighbor and tell your neighbor, neighbor, what a wasted opportunity. Biblia inasema kwamba Yesu akawa na wanafunzi 12. But this time round he chose the three men, wakaelekea kule mlimani, not because of their financial status, not because of their family background, not because of their education, but he gave them an opportunity to go with him to the mountain, and he told them that before we leave, our agenda number one ni maombi. Lakini mwisho Biblia inasema kwamba nafasi aliyowapatia, because this man Jesus, Biblia inasema kwamba alikuwa ni tabibu ambaye wengi waling'ang'ana katika maisha yao, wengine walikuwa wanataka kwamba wajiunge pamoja naye, lakini hawakupata nafasi ili hata kuketi pamoja naye. Lakini wanafunzi hawa baada ya kutembea naye muda wote, na amewaita kwamba ninaenda mlimani and these are my last days, na yale ambayo nitakayowaambia ni yale yatakayowasaidia katika huduma, ili nitakapoondoka kazi ya Mungu ifanye nini? Iendelee. But instead they changed the agenda. Instead of the prayer, the Bible says these men at the mountain, they changed the agenda and they were sleeping. Before the King of the universe, ambaye watu wengi leo hii tunayengojea ni nani? Ni Yesu. They wasted an opportunity that they were given by Jesus, the great physician, the King of Kings, the mighty God, who gave them an opportunity, and instead of using the opportunity, they wasted an opportunity. Hivyo ndivyo maisha yalivyo hata nasi katika maisha haya tunayoishi. Kuwa mshiriki wa kanisa la Kisabato, it is an opportunity that we've been given. Watu wengi watapotea, watu wengi hawajakuja kanisani, lakini wewe umepata nafasi ya kujumuika katika kanisa, umejiunga na kikundi la waimbaji wa kanisa, lakini mwisho tena Yesu akija utaweza potea, like this men who were given an opportunity to go with him to the mountain, and he told them that as we go to the mountain, our agenda number one is prayer. And instead of the prayer, these men at the mountain, they changed the agenda and they were sleeping. Huyu ni Yesu ambaye tunayengojea katika maisha haya. Nami mchana wa leo ningesema kwamba this is an opportunity. Hii ni nafasi ya pekee ambayo tumepewa kama vijana, kama wachungaji, kama wazee wa kanisa, kama wanakwaya, as an Adventist man, ili tumfanyie Mungu nafasi kazi kwa nafasi ambayo ametupatia ili.
Nasi tusije tukalale like these men who were taken to the mountain because these were his last days. Na akajua kwamba nitawafunulia yote yale ambayo yatakayotukia, hata vile ambavyo nitakavyoangikwa katika msalaba na yote vile yatakavyokuwa na vile nitakavyofufuka. Lakini wanafunzi hawa wakalala. And not because they were best of anything else, that Jesus could choose them. Alikuwa na wanafunzi wangapi? 12. Lakini akawapa hawa na nafasi katika maisha yao ili waandamane pamoja naye, wakakwea kwenda mlimani, na akawaambia kwamba jamani, kuna mengi ambayo nitawaambia yale ambayo yatakayotukia. Lakini hawa wakaenda wakafanya nini? Wakalala. They were sleeping at the mountain. This is what they could afford before the King of the universe. Usingizi tu. Kuna uwezekano nasi katika kanisa tulale, ikiwa tuko katika kwaya, ulale ukiwa kwaya, ulale ukiwa mchungaji, ulale ukiwa mwalimu wa kwaya, ulale ukiwa mwalimu wa watoto, ulale kama as a deacon of the church. But when the Lord will come at the second advent, anasema kwamba what a wasted opportunity like this man. They were given an opportunity, but they wasted this opportunity. It is an opportunity to be a youth in this life. It is an opportunity to have parents. Use that opportunity well as a young person in this life before mambo yafanya nini? Yabadilike. Baibuli mbale bachwarete na n'abaana baabo. Bantu mbale bachwarete nonya n'abagaka baabo. Bantu mbale bachwarete nonya n'emirimo bairwe ase obogima obo. Not knowing that it is an opportunity they have been given, like this man. Biblia inasema kwamba he left the 9 disciples, but he took these 4 men to the mountain. Not because of anything else good they had in their lives, but it was an opportunity. Nasi kama washiriki wa kanisa hili tusifikiri kwamba sasa kuwa msabato ni jambo la muhimu sana. If you can't take care of your Christianity in this life, it will be a wasted opportunity. As one man said, what a wasted opportunity. It will be a wasted opportunity. Ukuje kanisani na mwisho tufanye nini? Tupotee. Done. Don't be an elder because you wanted to be an elder. Hata wale ambao wamewekewa mikono siku ya leo wafanye kazi ya Mungu kwa sababu ni nafasi ambayo tumepewa. This is the only opportunity that we have as members of this church. Kuna watu wengi ambao waliotamilia kuona siku hii, waliotamilia kuishi katika maisha haya, lakini wamelala katika makaburini. Kuna wengi ambao waliokuwa wakitamani kwamba waweze kuingia katika kwaya. Kuna wengi walikuwa wakisema kwamba nitakapopona tu, nitakapoondoka hospitali hili, nami nikiwa na nafasi nitamhudumia Mungu. But they never get that opportunity to come out of their bed in that hospital where they were. But as we have an opportunity, we are alive. The Lord has given us an opportunity. Uko na watoto, but you don't want to take care of your children. What a wasted opportunity. Opportunities are everywhere. Even when you don't see an opportunity, that is an opportunity. Yesu ngocha. Muda umekwisha. Hata yale ambayo yaliyosemwa kwamba yatatukia katika nyakati za mwisho, vile watu wanavyovalia hata mavazi ya aibu, vile watu wanavyosema maneno ya aibu, ni ishara tosha kwamba muda umekwisha. Ule ambao tuko nao mchache tuweze kutumia vizuri kwa kazi ya nani? Kwa kazi ya Mungu. Mereme nkoerere abana ba Nyasaye matuko tore naro na matuko amake ribaga eri twairwe tomokorere Nyasaye emeremo na intwe ntobaisa koba muna aborokigwa baria achorete kabaribaga atigire abande tari ng'abo barenge abaya, tari ng'abo barenge babwate chisemi, tari ng'a ne chibesa babwate. Nkoratebia abanto ng'a being a pastor, it is an opportunity. It is not a right to be an elder. It is not a right to be a pastor. It is an opportunity. Kuelekeza watu waweze kufikia toba Ili Bwana atakaporejesha ufalme wake mara ya pili apate watu wengi ambao watakaoingia katika mji wa Yerusalemu, mahali ambapo ametuandalia tutakapoishi pamoja naye milele, na tuimbe wimbo wa Musa na mwana kondoo kwa kusema kwamba asante Mungu kwa nafasi uliyotupatia kuitwa Wakristo. Nasi tuliposikiza habari ya msalaba hatukughairi, bali tukaitikia na sauti yako, na leo hii tumepokea wokovu na tumefika nyumbani, mahali ambapo tulikuwa tukidhamiria na tulikuwa tunangojea, ili utakaporejesha ufalme wako mara ya pili tuungane pamoja nawe. Haleluya. Umepewa ni nafasi umepewa ili uweze kuhudumia watu, ili uweze kuwatangazia habari ya msalaba kwamba duniani si nyumbani, na hivi karibuni Yesu yuhaja ili atuchukue nyumbani. Haleluya. Daktari, umepewa nafasi kama daktari katika maisha haya kukugwenia abantu niribaga kwairwe yokobasabera yokobakorera emirimo emiya erinde naye Nyasaye agosesenia ase obogima obo ng'aki ribaga nakoete. Bantu bande mate ntware koigwa biology naye kwaigwete, bantu bande ntware koigwa chem naye kwaigwete. Hiyo ni nafasi ambayo umepewa, umekuwa daktari, hudumia watu vile ambavyo Yesu angewahudumia angekuwa katika dunia hii. It is an opportunity. Friends of God, whenever you have an opportunity, iwe ni mwalimu, iwe ni daktari, iwe wewe ni nani, iwe wewe ni mchungaji, hudumia watu kwa nafasi ambayo Bwana amekupatia. Ikiagara mambo toko manyanga kinsera kole nsera aba. Opportunities are everywhere. Even when you don't see an opportunity, that is an opportunity. Bantu bande bari bakabanyagitari, lakini akorigereria omorwaire bakomorwaire obora ng'a Yesu nonye nare gokwera tokomanya ng'a ng'ai abapastor bagocha korwa, ng'ai abarisi bagocha korwa, ng'ai abalimu bagocha korwa, erinde egesaku kegenderere Yesu ataracha na kagocha ebe emeremo yaerire twensi togende nkagotimoka. Haleluya. Kuna watu wengine hata wamebarikiwa katika familia. Maybe you are firstborn in your family. Konya abantu bamino. Kero otari gokonya abantu bamino with that an opportunity that you've been given. Ni ombi langu mchana wa leo kwamba Mungu atusaidie kwa pamoja katika maisha haya, nafasi ambayo tumepewa kama washiriki wa kanisa la Wasabato, nafasi ambayo tumepewa katika maisha haya tuweze kuitumia kwa njia inayofaa, imtukuze Bwana na wengi wapate nafasi ya kujumuika katika ufalme wake, ili atakaporudi tena mara ya pili isije ikawe kwamba nasi tutasema kwa sauti kwamba what a wasted opportunity. Baada ya kukaa kanisani as an elder, as a pastor, singing in youth choir, singing in a church choir, mwisho upotee, ili tulie tukisema kwamba laiti ningalijua nafasi ambayo niliyopewa ningeitumia kwa njia inayofaa kumtukuza Bwana, ningefikia ufalme ule ambao tumeandaliwa. Nasabire ng'obuya bwa Nyasaye oba nainu Yesu abarende abakong'ie abae chinguru ase obogima obo. Tukiwa katika safari hii, nina imani na natumai kwamba Yesu hatatuacha katika maisha haya. Matera naraterwa manga ili nilipona moyoni mimi. Number 2, Adventist Men kwa wimbo ili tufanye 1 2, kisha baadaye tufanye ombi tuelekee mankuli ya mchana. Naende kwaganya naye kanisa yaraera togochaka kweyayerire gochipara kero moroche abalisi baikaransa nabo moranyare mogoteba ng'aki edaracha yagwo omanye gotang'ania abana baraisa gochikogwa. Igo bono tutulie kidogo, kuna jambo tunafanya ili baadaye tuweze kumfumukana kwa ajili ya mankuli ya mchana.
Basi ningewauliza tu Adventist men, kabla mjaondoka, naomba mje hapa mbele kidogo. Mrudi tu kidogo. Mbatereti buya. Ntware kubasabira amaya na mibaraka ya Bwana kwamba wanapofanya kazi ya Mungu, Mungu awabariki hata familia zao. Pale wako basabira amaya nga Nyasaye buya awabariki. Pia mwana, tunashukuru sana. This is good. I've never seen this before in any church. Hata kule ambapo ninahudumu na popote pale ambapo nimehudumu karibu miaka 14 sasa, I have never seen strong men who are ready to work for the Lord like you. Maete bagaka bange bangete kanisa. Buna rero abande baenda gosiba aganto kabo. Buna chingaki chiri na inche ntare kogenda ekanisa nagachire nasiba aganto. Lakini tunawashukuru na tunasema kwamba Mungu awashikilie mnapofanya kazi yake, ili inaposonga tena na inwe mosesenigwe obuya bwa Nyasaye bobaisa. Naende abang'ina muri komanya ng'a abagaka babwate ebinto ebinge, bakorengereria ebinto ebinge. Buna banarengereria mpaka chimbuche chiachakire gocha emotwe. Oroche orengererie ebinto bia ekanisa, ebia efamily yao, ebia abasani, ebia abairi, ekiagera abagaka bagokwa bwango. Bono aba vile ambavyo wameamua kwamba wataimba, na mnaimba vizuri sana. Maybe I'll invite you one time you attend my district. Tigocha kobarangeria gochia basi aria gose gochia Bomachoge. Mogocha morigie basi buya iga moche totere. This is so good. May God bless you and keep you safe and sound. Bono wana mpango kidogo. They want to have their shooting soon, na vile walivyopanga wakarengereria watafute pesa, wametafuta pesa hapa. Kuna pesa ambayo walichangisha wakasema kwamba We can support them with 100 shilling, 250 shillings, na barabwo na limambi bagocha gotobwati. Maita bagakaba ero riria abana bagocha bosia mwabaa chibese bang'ina mbari kurenyora ng'a ninu kere egento.
7055 0728 38 7.
Tubeke banene buya, Mungu awabariki. Thank you, may God bless you. Thank you very much. Mbuya mono, thank you, thank you very much. May God bless you. Mbuya mono, thank you very much. Nyasaye abasenie, Mungu awabariki. Abariki familia zenu, abariki maisha yenu, abariki kazi ya mikono yenu. Mnapotoka, mnaporudi, tunaomba kwamba neema ya Bwana iwatoshe. Thank you so much. Mbuya mono, thank you. Thank you, may God bless you. Mbuya mono, asante sana, Mungu awabariki. Mungu awabariki, asanteni sana, Mungu awabariki. Mwe lunch na ela ngobesa kogenda, muntu ogenda na tokoba. Thank you very much. Ningeomba tu basi na tuombe. Mtakatifu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru tena mchana wa leo. Asante kwa nafasi hii ambayo umetupatia na wale ambao umetukirimia, maana kuna wengi ambao waliotamilia kuona siku hii bali wamelala katika makaburi. Tutoshe, utubariki, utembee pamoja nasi na hata kufika Sabato ijayo tena utakapokutana hapa. Ndilo ombi letu katika jina lake Yesu, na kila aliye na kinywa na sauti na aseme amina kwa sauti kuu. Amen. Amen.